Umeongezwa hadi Januari tarehe 3 mwaka ujao, huku kafyu ikianza kutekelezwa saa 4 usiku kuanzia usiku wa leo. Rais Uhuru Kenyatta katika hotuba yake amesema hatua hii imetokana na ongezeko la maambukizi ya korona. Na kama anavyotuarifu Zainab Mohamed, hakuna Mkenya atapata huduma katika afisi za serikali iwapo hatakuwa amevalia barakoa.
Siku wa Jumatano, masharti mapya ya kafyu yataanza kutekelezwa rasmi. Rais Uhuru Kenyatta akiongeza muda wa utekelezwaji wa kafyu hadi Januari 3 mwaka ujao. Saa za kafyu aidha zikipunguzwa kwa muda wa saa 1 kutoka saa 5 usiku kama ilivyokuwa awali hadi saa 4 usiku.
Beginning tonight, the 4th of November, the curfew will now be enforced between 10 p.m. and 4 a.m. in the morning.
Muda wa operesheni wa maeneo ya vyakula, vilabu na hata maeneo ya burudani umepunguzwa kwa saa 1, maeneo hayo sasa yakiamrishwa kufungwa saa 3 usiku.
Consequence of the variation of the 10 p.m. curfew, all bars, restaurants and other establishments open to the public must now close by 9 p.m.
Na huku amri za maabadi yakisalia kama ilivyokuwa awali, rais ametangaza kuwa mikutano isiyo ya maabadi isipite thuluthi tatu ya watu watakaohudhuria.
Directions governing religious gatherings remain unchanged. Any indoor religious gathering, other than for the purpose of a wedding or a funeral, shall have no more than 1/3 of its normal seating capacity occupied at a given sitting.
Afisi za serikali zimehimizwa kupunguza huduma za moja kwa moja, huku wafanyikazi wenye umri wa zaidi ya miaka 58 wakitakiwa kufanyia kazi kutoka nyumbani. Aidha, rais ametangaza kuwa katika vita dhidi ya mchamko wa awamu ya pili ya maambukizi ya virusi vya korona na ukaidi wa kanuni za kudhibiti maambukizi hayo, Wizara ya Usalama wa Ndani itaunda kikosi maalum cha kutekeleza masharti ya kudhibiti maambukizi ya virusi hivyo, huku rais akionya kuwa masharti mapya yatatekelezwa katika afisi zote za serikali kuwa huduma hazitotolewa kwa watu wasio na barakoa na wanaokiuka masharti hayo. Zainab Mohamed, TV47.